On Monday you're going to receive our kids. Hata nyumbani kwako pale hauko serious. Hata kama corona imeisha, tunamshukuru Mungu, Mheshimiwa Rais wetu alituongoza kwenye maombi, lakini alisema utaratibu wote wa afya wataalamu wanatuambia tuzingatie. Sawa sawa, wapendwa. Walimu hoye! Walimu hoye! Kupumzika hoye! Kulala na kuamka hoye! Aha. Tunaenda kwenye kazi sasa. Mwambie mwenzako sasa tunaenda kwenye kazi. Watoto wanakuja on Monday. Unawapokea unasema, "Hey, wewe, wewe, kwanza unaonekana una corona wewe, wewe, wewe." You point those words to that particular young kid. Wenzake wanamwambia wewe una corona, wewe una corona. Wewe anakaa pale hana amani. Kuna watoto wengine wana asthma. Take them well. Recognize them. Communicate with the family. Mtoto anapumua hivi, je, umemcheki afya yake? Nimeona watoto wanapoingia, take time to look upon them. Pata nafasi ya kumshukuru Mungu na wale watoto wanapoingia darasani. I will be happy to hear mmeanza masomo na maombi kwanza. Mnamtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mnamtaja Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, si ndio? Hamuitikii. Hata kama msipomuitikia, hao ndio wenyewe basi. Nitegemea mnapokwenda kuanza masomo next week, muanze na sala. Ewe Mwenyezi Mungu tusaidie. Mwalimu mwenyewe unasimama pale mbele ya darasa, unaomba, Mungu tunakushukuru kwa sababu umewaponya watoto wetu na gonjwa la corona. Sasa wamekuja shuleni, Mungu walinde, asiwepo hata mmoja wa kuugua. Amen. Si ndio? Si ndio? Short prayer. Watoto wanasema mwalimu ametuombea, hatutaugua corona. Akienda nyumbani wanaombewa. Rais anasema kuomba. Will be the nation which is beyond compare. Mungu ametuponya kwa maombi, tunaendelea kufukiza. Watoto wanapokuja shuleni, let them encourage them. They are our future. Hawa ndio nguzo zetu. Jana nilikuwa nazungumza na dada mmoja amesoma Machame Girls. Mwalimu mkuu wake yuko maeneo ya huku Tegeta. Anasema this weekend, the coming weekend, wamejiorganize wasichana kama 10 hivi wako hapa mjini. Kila mmoja anachanga laki mbili mbili kumpelekea mwalimu wao wa Machame Girls those days. Ndio maana anasema you are preparing for your own future, brothers. Mwambie mwenzako bwana, kumbe wale watoto ni kwa ajili yetu. Mwambie mwenzako. Nataka nikwambie katika wale watoto wote unaowafundisha wako watakaorudi kwamba huyu ni mwalimu wangu. I want to ask you, how many times you've been saying negative before the kids? Huyu mtoto ameshindikana, wewe hutafanikiwa, wewe hutafanya. Why don't speak positive words? Mtoto wewe ulikuwa umeshindikana kabla ya corona, lakini sasa hivi mtoto umekuwa mzuri, wewe unaeleweka, wewe unasoma vizuri na utafanikiwa na utasonga mbele na utakuja kunisaidia mimi nitapokuwa nimestaafu, wewe utakuwa nguzo yangu. Mwanafunzi wa namna hiyo lazima awe encouraged, lazima atakazana kusoma, lakini the words you are speaking upon him or her is negative words. You are killing her future. Inawezekana pia hujui hata mazingira yanayotoka nyumbani kwao, mazingira magumu. Kuna mwalimu mmoja akawa ananihadithia, anasema amemrudisha mtoto mmoja amevaa nguo fupi ziko humu, fupi kabisa. Amemrudisha, mama, nenda kawalete wazazi wako. Mzazi akaja ana kucha ndefu, gauni lake limeishia humu. Mzazi huyu wa kike. Mtoto alikuja ana gauni sketi fupi imeshona fupi. Amemrudisha nyumbani, mama akaja na gauni fupi zaidi na nguo ya ndani inaonekana. Wakamwambia yule mtoto, nenda darasani, nenda darasani, mtoto una tabia nzuri. Do you know the background of that particular student you are teaching? We don't know. Why don't take them on board with humble and receiving hearts?
Watoto wanakuja wamekuwa disappointed na corona. They find you a teacher umenuna na ukawa mweusi kama mimi, ndio most worse. Na nyie wazazi mnapendwa sana walimu, I'm telling you. Mnapendwa sana na watoto wetu kwa sababu you are a good parent kuliko sisi. Makofi mengi kwa walimu. Tuwatengenezee mazingira mazuri, speak to them negative, positive things so that we can build our nation for the better and good and the better our country. Sawa sawa? That's one. Two, kuna mitihani. Mitihani inakuja form 6, ndio hiyo mitihani kesho kutwa wanaanza. Nategemea walimu wangu mtafanya vizuri kushirikiana na wakuu wa shule na wale wote wanaohusika na mitihani ili mitihani yetu iende vizuri ya form 6. And three and the last one. Three and the last one. Mwalimu lazima uishi na uonekane kama mwalimu. Kutembea kwako, kuvaa kwako na maneno yako. Nilikutana na mwalimu mmoja akawa anatukana matusi. Wale vijana mtaani bodaboda wakamwambia, wewe hustahili kuwa mwalimu. Walimu zamani hawakuwa hivi kama wewe. Wewe sio mwalimu. Wewe umedandia mwanangu. Wewe sio mwalimu. Walifurahisha wale vijana. Anasema brother, yule anasema ni mwalimu. Walimu wanatukana. Muulize mwenzako, mwalimu anatukana? Niambie umedandia wewe.